Baada ya sherehe ya Mashujaa Day ambayo ilifanyika Kericho tarehe 20 mwezi wa 10, mtazamaji, naibu wa Rais Rigathi Gachagua alifanya mkutano huko Mlima Kenya pamoja na billionaires pamoja na viongozi mbalimbali kutoka eneo ya Mlima Kenya. Kama vile unaona hapo kwa screen, naibu wa Rais Rigathi Gachagua alizungumzia kuhusu mambo mengi ikiwemo kuhusu kahawa, lakini pia kuhusu Mlima Kenya, kwa sababu unafahamu kwamba kumekuwa na matatizo mengi ama kumekuwa na maswali mengi huko Mlima Kenya. Watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza ni nani ambaye ndio kingpin wa Mlima Kenya, kwa sababu kutoka Uhuru Kenyatta haondoke kwa mamlaka, Rigathi Gachagua ndiye amekuwa akijitangaza kwamba yeye ndio kingpin wa huko Mlima Kenya, lakini pia kuna watu wengi tu ambao wamekuwa wakimpinga na kusema kwamba bado wanatambua kwamba Uhuru Kenyatta ndio kingpin wa Mlima Kenya, lakini pia wengine wakisema kwamba bado hawajamtambua Rigathi Gachagua na wanaendelea kumwamini Uhuru Kenyatta kama kingpin wa Mlima Kenya. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo anaendelea kuyatengeneza huko Mlima Kenya, ukizingatia kwamba yeye ndio.